Hujambo?
Ayo, ujambo sana, salama mkubwa.
Nashukuru sana kwa kufika mahali hapa, kwa kuitika wito na kufika wakati unaofaa.
Ya,
Kwanza kabisa, kwa faida msikilizaji, unaitwa nani?
inaitwa Mheshimiwa Kevin Namunane kutoka hapa Umoja.
Naam, nashukuru. Jambo lililonifanya nikuite mahali hapa, nilitaka kukuhoji maswali kadhaa kwa faida ya msikilizaji popote alipo. Swali la kwanza ningependa kukuhoji kuhusu kesi iliyowasilishwa kotini na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Kwa upande wako, jinsi umekuwa ukifuatilia hii kesi, je, mwananchi atarajie maamuzi gani yatakayoamuliwa na koti siku ya Jumatatu?
Kulingana na hiyo kesi vile tunafuatilia na vile kulingana mimi mwenyewe binafsi, unajua nimekuwa kwa ground, nimeangalia wananchi vile wanapika, vile maongezi yao naongea kuhusu mzee wetu baba. Kulingana na kura vile kihistoria, mwaka huu wananchi wamejaribu sana, kura zao wamepika salama, sijaona mfurukano kuanzia kwa MCA kukuja kwa governor, kukuja kwa senator. Walichakua na walifanya kazi yao kulingana vile hatukuwa tumetarajia kitu kama hiyo. Mwaka huu umekuwa mwaka mzuri, wananchi wamepiga kura zao, lakini kulingana na huku huu mzee kihistoria amekuwa mzee wa kutusumbua sana, ati mara oo ameibiwa, mara oo kotini. Sasa ni mtu mwenye tumezoea, lakini kulingana vile tunaona maneno inaenda hii kesi yao, tunataka wakuwe nullify ama unajua kuchukua mtu ashapewa certificate kitambo, ikuangi mzuri sana mheshimiwa kuchukua ama kwenda kusema, "Hey, Mheshimiwa Ruto, hebu leta hiyo certificate sasa tuone vile itakuwa." Hapo tutakuwa tunakuwa tuna create enmity between hii familia mbili na si mzuri mheshimiwa.
Naam, so kwa upande wako unaona kwamba hii uamuzi koti inaweza amua kwamba hii kesi hiyo uchaguzi kuwe nullified, warudie kura ambapo itachukua siku zingine 60, ama wewe unaona namna gani?
Hiyo mimi upande wangu mimi mwenyewe wangefanya hivi, wangesema unajua mshindi ni mshindi tu, hakuna vile. Hata wakisema hiyo watu warudi tena kwa ground wachakue tena, bado sisi lakini tutakuwa tunasumbua wananchi juu wananchi washaamua kiongozi wao ni wao. Unaona hata vile Chebukati, Wafula Chebukati vile alipeana certificate, wananchi walitulia, hawakuwa na mkokoro wote, wananchi walitulia, hali ilikuwa sawa na kazi inaendelea kama kawaida.
So mwananchi atarajie lini siku ya Jumatatu ambapo ni kesho tu?
Mwananchi upande wangu mimi, yani mimi si mimi upande wangu mwananchi atarajie hali itakuwa sawa na.